Now head to Kisumu, where our reporter is gathering views regarding the reopening of the counties, but also now the closure of schools. Oko Okusa joins us. Oko, have people started streaming into your region from Nairobi?
Well, Smitty, here where we are, this is Fort Ternan in Kericho County, and of course, those decisions by the government, especially that of re-opening schools next year, has sort of triggered mixed reactions here from residents. And I have a couple of them here who's going to share with us what they really think about these decisions, including yesterday, the decision again by President Uhuru Kenyatta to open or the country partially, I mean, to do away with the partial lockdown that has been in existence for a while. And that, of course, has also elicited some reactions from a couple of residents here in Fort Ternan, that is in Kericho County. Let's hear from this gentleman first. Utaanza kwa kujitambulisha kwanza, mzee.
Basi kwa majina naitwa Samuel Chepkwony. Mimi naishi sehemu za Fort Ternan, Kericho Sub County. Na nimekuja hapa wakati nimesikia vile nchi imefunguliwa, tumepokea kwa njia nzuri. Ila tunajua tu pengine hatuwezi kupokea sana kwa vile tunajua kama watu wa Nairobi vile walikuwa kwa lockdown, watu wa Mombasa vile walikuwa kwa lockdown. Tunaona bado tuko na changamoto kwa vile wao watu walikuwa wamekuwa na idadi kubwa ya wale wameshikwa na COVID-19. So tunasema kwa area yetu kama Fort Ternan hapa hatukuwa na hiyo shida ya COVID-19. Pengine hatujakuwa na hiyo shida, tutapata watu wameandikishwa kuwa na hiyo ugonjwa wa COVID-19. Na kwa maoni yetu kama mimi kwa mfano, maoni yetu kutoka hapa tunashukuru Rais. Ingawaje tunaona nchi yetu vile imekuwa na shida ya uchumi, tulikuwa naonelea hata ingawaje amesema sisi tujishughulishe, tujishughulishe sisi wenyewe, tujichunge, tunaona bado tunaweza kuwa na changamoto kubwa. Kwa mfano kama watu wanatoka Nairobi na pengine hawakupimwa kwa mpakani mahali wanatoka kukuja sehemu za Fort Ternan, pengine kuna watu wameambukizwa corona. Sasa tunaona hapo kuna changamoto kidogo. Tungefikiria serikali kama wangekuwa na mpango kama watu kweli wamefunguliwa, tuwe watu wa matatu, kwa vile hii corona inaweza kuanzishwa na maneno ya magari transport sana sana. Public service transport inaweza kuleta watu ambao aina aina. Sasa tunaona hapo kuna kidogo kidogo ambao tungeangalia serikali ichangie, tuangalie vile watu wa matatu wapatiwe measures ili kukomesha. Ingawaje tungependa vile serikali imefanya, tunaona kuna shida kidogo kidogo ambayo tungependa serikali itimize kama hizo. So tunashukuru sana serikali. Kwa maneno ya shule tena tunashukuru vile tumesikia shule imesongezwa. Tunasema ni asante tena kwa serikali sababu watoto ni wadogo, hawajajua maneno ya measures kujikinga.
Okay. Sasa wacha tusikize kwa wengine. Okay.
Yes, kwa majina ni Susi. Kuhusu chenye rais alifanya siku ya jana, mimi nilifurahi kama mama. Nilikuwa nimepata masumbuko sana kuhusu mzee alifungiwa wakati lockdown ilianza, ilifungiwa nje, alifungiwa Nairobi. Sasa vile jana ilifunguliwa nikafurahi. Hata saisi nimesikia ako njiani anakuja nyumbani, nimefurahi sana. Kama mimi kama mama nilikuwa nimeumia, watoto walikuwa wamejiuliza maneno mengi, akisema baba alienda wapi, nikaambia atakuja. Sasa vile nimesikia rais alitangaza siku ya jana nchi imefunguliwa, watu kutoka Nairobi wanakuja mashinani, nikafurahi sana. Nimesema asante. Kuhusu mambo ya watoto shule kusongeshwa mpaka Januari, niko na furaha juu saisi sasa watoto wakiwachiliwa waende shule. Na saisi corona, wakati rais alifunga nchi, walifunga akiwa na watu wawili.
Okay.
Saisi ni watu 300 na nchi imefunguliwa. Saisi tunatayarisha maisha ya watoto wetu.
Okay.
Sasa tunasema watoto wakae nyumbani.
Okay, wa mwisho tafadhali, kwa ufupi tu, kwa ufupi kwa maana hatuna muda sana.
Kwa majina naitwa Mutai Gideon. Jana rais alitangaza kufunguliwa kwa nchi, na furaha yangu ni kwamba nilifurahia sana niliposikia rais kwamba amefungua kanisa, lakini shida moja ni kwamba tunapata kwamba ati wazee hawastahili waende.